Taarifa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, yani Tanzania Meteorological Authority, zinasema kwamba kuna hatari ya kimbunga kinachoitwa Batsirai kuweza kuleta madhara kwa baadhi ya maeneo ya nchi ya Tanzania. Hii ni NiaMedia. Endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari ya uwepo wa kimbunga Batsirai katika maeneo ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. Kimbunga hicho kilichojitokeza awali kuanzia Januari tarehe 27 mwaka 2022 na kimeendelea kusogea katika kisiwa cha Madagascar. Zaidi, mamlaka hiyo imesema kwamba uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa unaonyesha kutakuwepo kwa uwezekano wa kimbunga hicho cha Batsirai kufika katika pwani ya Tanzania. Maeneo yanayotarajiwa kupata vipindi vya mvua kubwa kutokana na upepo wa kimbunga hicho ni mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Morogoro, Pwani, Singida, Dodoma, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Pia mamlaka hiyo imeweza kutoa wito kwa wananchi wa Tanzania hasa katika mikoa ambayo imetajwa kuweza kuchukua tahadhari kwa ajili ya kujikinga na madhara yanayoweza kujitokeza na kimbunga hicho. Sisi kama NiaMedia tunatoa wito kwa watu ambao wanakaa katika maeneo tajwa ya nchi hii ambayo inasemekana inaweza kupata madhara ya kimbunga hichi kuendelea kuchukua tahadhari zaidi na kujikinga ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Tunaungana na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania katika kusisitiza hili. Na ili kuendelea kupata taarifa zetu hapa nchini Tanzania na duniani kote, endelea kufuatilia NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.